Wenye wazee nikiwasikia ni hiyo mali safi pia mtu hana hata mtoto. Ya kala ya ya. Kola sasa. Kola mageta ngo. What is this noise for? Whom are you advising on marriage? Hamuta hata familia. They don't even have a kid. Ulive, hata paka alei. Mali safi analea nini? Hakuna. Hata pusi alei. So and that. Kola. Ah, kola. Say disrespectful. Disrespectful. I'm like, disrespectful what? Wewe nyama maber. So please, wachaneni na yeye. Kama kuna mtu anamtaka, kuja. Maybe you can do better than I have done. Kuja. Lakini mmeenda kuni advice. Respect your woman. Did I say I don't respect her? Where were you when we were getting married? Now 5 years later, then you strangers pop on social media. Pa! Respect your woman. Respect. Kwani you right? Mumemvuta bangi. Huh? Huh? After 5 years, then strangers on social media. Respect woman. And at the reason being, you are seen on a certain event. So that event, kwani ume, mnavutanga bangi? Huh? Let us be very categorical. Tuwache hii mujinga mkunati yo. Can you respect your woman thing, my friend? If she has not complained to you, take your complaints elsewhere. Okay? You cannot, and there is no any perfect marriage. Number one. Cosma, kuja. Ebu toa ile extension kwa ukuta nilete. Ile kuna charge yangu simu yangu. Toa sahi sahi sawa. Cosma, umesikia?
Mm?
Go next extension man kaya andike na kai. Hiyo nyuma nakianga pale ya PS. Leta hiyo extension hapa na hiyo charge yangu. Sawa guys. So watu wafanye vitu zao. There is no any perfect marriage. Hata ya wazazi wako saa hii hawaongeleshani. Wamekucomplainia. Huh? So you want me to be Mr. Right? Ah, respect your woman. Upeku piru kai. Respect your woman. Which woman? Did she complain to you that she has not been respected? Let us stop this nonsense. So let us stop this nonsense. Hakuna perfect relationship. I want a marriage relationship. Most of you mnanyongwa usiku wa manane na muongei. Hamuongei. Most of you mnapiga mangumi usiku na muongei. Koroa ni mimi ndio mnaleta mikundu zenyu. Kolo, you respect man. Go for your class. Go for your age. Where were you when I was getting married? Huh? Where were you when I was getting married? Where were you when I was getting married? Mlikuwa wapi? Huh? Just because nimeenda kwa event ya mtu. And sasa watu wanachukia huyu mtu wananikujia. Hey, na sura long sleeve, na midomo imekauka, na lips kilo 5. Kora atimango, nifanye? Atimango. Ha? Atimango. Kama unaona si mulei vizuri, kuja lea yeye. TikTok asa mtu anipangia maisha, hiyo naye mjui.